Naam, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa. Usisahau kugusa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tuna upload video zetu. Kama tayari umeshafanya hivyo, shukrani sana. Karibu sana na asante. Naam, leo nimekuletea au nimekusogezea makala nyingine kabisa kuhusiana na filamu ya WWZ na mpango wa kupunguza idadi ya watu duniani. Twende pamoja ili uweze kuyajua mengi ambayo hujawahi kuyaona sehemu nyingine yoyote au umewahi kuyasikia na una uhakika
Naam, na makala ya leo inahusiana na maana halisi ya Rastafari. Maana halisi ya neno Rastafarian ni imani ya mtu mweusi au mweupe inayotetea utu wa mtu mweusi. Mpigania haki ya mtu mweusi huitwa Rastamani au Rastawoman na watoto wao huitwa Rastababy. Imani kamili ya Rasta ilianzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita huku kundi kubwa la Waafrika waliokuwa mikononi mwa wakoloni. Imani kamili ya Rasta ilianzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita huku kundi kubwa la Waafrika waliokuwa mikononi mwa wakoloni walipoweza kuingia kwenye imani hiyo, huku nchi ya Jamaika ikiwa na wafuasi wengi zaidi ukilinganisha na nchi nyingine. Dreadlock ni moja kati ya kitambulisho kikubwa cha Rastafarian, lakini si kila mwenye dreadlock basi akawa Rastafarian, kwani asilimia 25 ya Rastafarian hawana dreadlocks. Na ndipo tunapoona kwamba kufuga dread si kuwa na imani ya Rasta, bali matendo humpeleka mtu kwenye imani ya Rasta. Rastamani hupenda kuajili au kujiajiri na mara nyingi hufanya shughuli zake kwa kutumia mikono na si vifaa vya kazi. Na kati ya kazi za Rasta ni sanaa. Wao hufanya aina zote za sanaa, lakini kazi zote hizi Rasta hujiajiri na si kuajiliwa. Moja kati ya nguzo kuu ya Rastafari ni upendo na amani. Rasta hujaribu kutafuta amani popote ipatikanapo. Tabia hiyo ya Rasta imewafanya Rasta kuheshimiwa popote pale waingiapo, lakini baadhi ya jamii huwa tofauti na imani hii. Imani ya Rasta, chimbuko la asili ni Nimrod, binadamu wa kwanza mweusi na mtawala wa Babeli ya kale. Kutokea kwake ilikuwa ni wakati sahihi, wakati ambao mtu mweusi alipotetea haki yake na hatimaye jamii kubwa ya watu weusi kutafuta njia ya kutetea utu huo ndani na nje ya nchi zao. Gabriel Haile aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Ethiopia ni moja kati ya watu waliochangia kukuza imani ya Rasta ulimwenguni, na ndipo jumuiya ya Rastafarian ilipoamua kumteua kuwa kiongozi wa Rastafarian ulimwenguni. Rasta hutumia muda mwingi wa mapumziko kwa kusikiliza burudani ya nyimbo za reggae walizozitunga, ambazo nyingi ya nyimbo hizo huwa za kuwapa moyo na kuwafariji watu wanyonge na wanaopuuzwa. Labda nipende kusema kuwa watu wengi wanafikiri kuwa Rastafari ni kuvuta bangi na kuwa na dredi. Hapana, japo dredi ni muhimu. Kuwa Rastafari ni lazima uishi na kufuata au kufanya yafuatayo. Fuata sheria za Nazareti katika Bible. Epuka vyakula najisi kama nguruwe, kambale na kadhalika. Epuka pombe, sigara, kahawa, Coca-Cola na vyakula ambavyo sio natural na vyenye madhara mwilini. Heshimu utamaduni wa Afrika na kubali kuwa wanadamu wote asili yetu ni Afrika na ndiyo Zion yetu. Mheshimu King of Kings, the Lion Judah, Electric of God, Rastafarian Marocan, Haile Selassie, the power of the Trinity, King Messiah, from the root of King David in Solomonic lineage. Kuwa msafi, usimuuzi mtu, heshimu imani za watu, usibague mtu kwa kuangalia imani, kabila wala rangi. Jali elimu kwa kuwa ndiyo msingi wa Haile kujikomboa. Heshimu Mother Nature na usiharibu mazingira. Usiue mnyama wala kumpiga bila sababu. Heshimu dini, imani za watu wengine. Tambua uwepo wa Yesu Kristo na Mtume Muhammad, japo mafundisho yao usiyafue. Epuka kugusa damu wala kunywa damu. Heshimu bendera ya Empire ya Ethiopia na Rasta Color, usivae ovyo kama urembo. Jali equality, kuwa natural na epuka vitu vya kemikali.
Maisha yanabadilika, halikadhalika mawazo na mitazamo pia. Rastafari sasa inaonekana kuwa kama lifestyle na pengine ni jambo jema kuwa Rastafari kama Kebla. Rastafari Whole Book inavyosema ni kuwa na namna ya maisha yaliyonyofu, Inatia ndani upendo, heshima na amani. Kwa Rasta tunasema don't have dreadlocks to be a Rasta. A Rastaman is a conception of what? Kaya ni sakramenti kwa maana ya kwamba inatumiwa wakati wa worshiping kwa zumuni la ku calm yourself na kutafuta oneness ya Muumba Jah. Ikumbukwe kwamba Rastafari sio organized religion, lakini ni imani yenye tumaini tofauti na inabeba mafundisho mengi ya Bible, hasa Old Testament. Hauhitaji kuacha kazi, dini yako, mke wako, mme wako au mkane mtu fulani ili uwe rasta. Kuwa rasta ni kuishi maisha bora kama ilivyotaja hapo juu. Mpende mzazi wako, jali utu wa mwanadamu na viumbe vingine, hapo utakuwa Rastafari kwa matendo. Kuhusu smoke kaya ni uamuzi, japo wengi wanatumia. Kuwa Rastafari ni very hard, inabidi uwe makini na ukubali kupata challenge nyingi za maisha na watu kukuhukumu kwa kuangalia wengine kukuona mjinga, ila ni raha sana kwa kuwa utaishi maisha ya furaha bila kujali what they think. Nimalizie kwa kusema blessing.
Naam, kwa leo tuishie hapo. Usisahau kugusa neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tuna upload video zetu. Kama tayari umesha subscribe, shukrani sana. Vile vile unaweza kuendelea kuangalia video ambazo tayari tumesha upload kwa kugusa jina la channel hapo chini na uzitazame video nyingi ambazo tayari.